Miongoni mwa stori kubwa ambazo jana zimemeke headline ni hii ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa kushirikiana na Wadau mbalimbali kuteketeza jumla ya kilo 250.7 za dawa za kulevya zikijumuisha kilo 51.7 za heroin na kilo 199 zenye mchanganyiko wa heroin na cocaine. Na shughuli ya kuteketeza dawa hizi imefanyika katika kiwanda cha saruji cha Dangote mkoani Mtwara. Sasa hapa tumefanikiwa kuipata video ambayo inaonyesha namna ambavyo dawa hizo zilivyokuwa zikiteketezwa. Kukumbusha tu ya kwamba uteketezaji wa dawa hizi ni kwa ajili ya kutekeleza amri ya mahakama iliyotolewa kwenye kikao cha Mahakama Kuu mkoani Lindi, kesi iliyohusisha Sano Sidiki na Tukure Ally ambao wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani kila mmoja. Amri nyingine ilitolewa na Jaji Arufani ikiwahusisha Mohamedi Nyamvi na Ahmad Said ambao walihukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kila mmoja.
Kwa hiyo inaweza ikawa na mzigo lakini inasaga vyote.